Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kama ilivyo kawaida yetu, hatutaki kuona kasoro ikiwepo kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, ni kitabu ambacho hakina shaka. Pia vile vile ni nakuletea klipo hii, usibakishe kwenye simu yako baada ya kuisikiliza, hakikisha unamtumia mwingine. Ni katika kosa liliopo kwenye utungaji wa vitabu. Katika utungaji wa vitabu vya Qur'ani kuna baadhi ya watu hukosea kuandika na kuna wengine hufanya makusudi. Sasa bila kujua nia ya mtu ni nini, ni hapo mimi nachukua fursa hii ya kurekebisha, na kurekebisha huku ni kwa ajili ya wale watoto wadogo ambao wanakuja nyuma yetu ambao hawajaisoma Qur'ani, wafike na wao pahala waelewe kwamba hili ni kosa na hili si kosa, ili wasije wakaisoma Qur'ani vitofauti. Na nafasi yenyewe ni katika Suratul Fathi aya yake ya 29. Suratul Fathi ni sura ambayo ipo katika Qur'ani aya nambari 29. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Hii ndiyo aya ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo aya ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika hii picha ambayo umeiona kusoto hapa, ukiangalia hapa haijasema kwamba tarahum, ayo inasema hivi Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum walahum ruk'an sujada. Inasema walahum ruk'an sujada. Tayari hapa ni kupinga. Tafsiri ni kwamba Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada, kwamba Muhammadun ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao, utawaona wakiinama kwa kusujudu. Lakini hii inasema kwamba Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum walahum ruk'an sujada. Tafsiri ikija ni kwamba Muhammadu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja na yeye wana nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao, hutowaona wakirukuu kwa kusujudu. Ina maana hii picha umeiona upande huu, hii picha ambayo umeiona upande huu wa kusoto ni picha ambayo inakanusha, na hii umeiona upande wa kulia ndio ipo sahihi. Kwa hiyo itembeze klipu hii kwa wengine wapate kujua kwamba huu msahafu, chapa hizi ambazo zinatoka ni chapa ambazo zina makosa ndani yake, ili wale watoto wadogo watakapoisoma Qur'ani wasije wakaisoma na makosa. Sisi ndio tutaulizwa siku ya Kiyama kwamba tuliona makosa haya, vipi tuliyasemea, tuliyakataza na tukarekebisha? Lazima maswali yatakuwepo. Kwa we kuogopa maswali, ndugu yangu, itembeze klipu hii kwenye magrupu zote ziliyopo WhatsApp. Pia vile vile watumie marafiki zako ulionao kwenye simu yako, na mwingine utakayemuona mpe taarifa hii kwamba hii chapa inayotoka ni chapa isiyokuwa sahihi, chapa iliyo nzuri tuitizame kwa umakini zaidi. Mwenyezi Mungu anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Haya ni machache nilipenda nikuletee. Basi ndugu yangu, fanya kazi, Mola wako atakulipa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hii ni K.